Mjukuu wa Mangi Meli Mandara, Isaria Meli, ameiomba serikali ya Tanzania ingie rasmi katika mpango kazi wa kuyafanya masalia ya Mangi Meli kuwa vivutio vya utalii nchini ili kuepusha upotevu wa kumbukumbu muhimu za kihistoria za kiongozi huyu wa kijadi. Haya yanajiri wakati ambapo Old Moshi inaadhimisha miaka 122 tangu kuuawa kikatili kwa Mangi Meli kwa kunyongwa kwenye mti mbele ya umati wa watu kisha kupigwa risasi na wakoloni wa Kijerumani huko Suduni, Old Moshi, mkoani Kilimanjaro mnamo miaka ya 1900. Akizungumza na vyombo vya habari, Isaria Meli Mandara amesema wakati umefika kwa serikali kuingilia kati suala hilo na kuliweka kwenye mpango rasmi wa kuvifanya kuwa vivutio vya utalii ili kuendelea kutunza kumbukumbu ya kihistoria ya Wachaga wa Old Moshi. Mjukuu huyo wa Mangi Meli mwenye umri wa miaka 92 amesema umri wake umekwenda, anahitaji kuona masalia hayo yanakuwa na faida kwao na kwa Watanzania wote.
Mimi ni Isaria Anaeli Meli, mjukuu wa Mangi Meli wa mtoto wake wa pili. Nilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1932. Na katika uzao wangu Mangi Meli alikuwa amekwisha nyongwa tayari, lakini mke wake ndiye ambaye nilibaki naye, akanilea, akanipa historia ya mazingira ya bwana wake na kila kitu hadi alipofariki mwaka 39. Ya kuishauri serikali nimekwisha iomba na naendelea kuiomba iweze kurudishia yale mafuvu hapa, irudishe Mangi Meli alinyongwa akiwa na umri wa miaka 30, arudishwe hapa. Na pia kitu cha ambacho nimekigundua Ujerumani, nilipelekwa ile nyumba ya makumbusho alikokuwa, nikakuta na filamu iko ndani, sinema iko kule ndani, na nikapewa zawadi nikaja nayo hapa, na ndio watu wengi wanaangalia ile. Akienda kwenye kitanzi alikuwa anasema ndama anarudi tumboni kwa mamake, huyu mtu mkubwa anakwenda na mimi nitarudi siku moja. Roho ikitoka, wote walilia kwa sauti wakisema, Mungu wangu, huyu Mangi hakufanya makosa, tumemuua sisi kwa makosa.
Hao Wajerumani.
Wajerumani. Hiyo iko kwenye hilo gazeti ambalo wao wenyewe ndio wameandika na walikuwa wanalo kule Ujerumani, na nakala yake nimepata. Yes, hilo ni muhimu sana, na mimi nitafurahi kama jambo hilo serikali itapenda kusaidia kuweka mkono wake hapo, ukanisaidia katika mambo ya kuendeleza mambo ya utalii na kila kitu, na kuendeleza kuweka maendelezo mazuri hapa, wageni wakija wapate pa kukaa, wapate kila kitu bila shida yoyote.
Kwa upande wake, mwanaharakati wa masuala ya historia Mnyaka Sururu Mboro mwenye umri wa miaka 76 anasema juhudi za pamoja kama nchi zitawaamsha wakoloni hao kurudisha masalia ya jamii mbalimbali za Tanzania ambazo masalia yao yapo nje ya nchi. Mnyaka Sururu Mboro ambaye alianza harakati hizo tangu mwaka 1977 za kutaka masalia ya Mangi Meli kurudi nchini, amesema bado ana matumaini ya kurudi nchini na kufanyiwa maziko ya mashujaa hao, kila jamii kwa namna yao.
Walivyochukua masalia haya ni kwamba walitaka kufanya utafiti wa ubaguzi wa rangi. Ni kwamba wao Wajerumani walikuwa wanamuona mtu mweusi Mwafrika ni mtu duni, mzembe, mjinga, na akili zake ni ndogo sana, hata ukimlinganisha na nyani au sokwe mtu au gorila. Hawa wanyama wanatuzidi akili. Na hiki ndio walitaka kudhihirishia ulimwengu. Unaona jamani, tunavyosema haya majinga ndio yalivyo. Na lakini wakati huo pia wakitaka wao wenyewe wajiridhishe nafsi yao kwamba tunachokisema ni cha kweli. Wao walikuwa wanafikiri kweli pale watapata kitu fulani ambacho kwa kweli Hakuna. Na hata mpaka leo hii ukienda kule Ujerumani, kwenye yale mashelfu yale, kwenye zile rafu zile walikoyapanga, utakuta viwili ni vya binadamu wa Afrika, alafu hapo katikati kuna cha nyani, cha sokwe mtu, cha gorila, cha orang outang. Kwa hiyo imechanganywa mpaka na vya mbwa. Kwa hiyo huoni hicho kitu. Mi mwenyewe nilivyoona kwa mara ya kwanza niliumia sana.
Mnamo Machi 2 kila mwaka, jamii ya watu wa Old Moshi huadhimisha kumbukumbu hiyo kwa madhumuni ya kuendelea kupambania masalia hayo kurudi katika ardhi yao ili historia yao iendelee kutunzwa na kukumbukwa kizazi hata kizazi.